Katika Tito sura ile ya 3 na mstari ule wa 14 anatufundisha, inatufundisha, inatutaka, inatuelekeza watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Watu wote walio pamoja nami wakusalimu. Tusalimie wale watupendao katika imani. Neema na iwe pamoja nanyi nyote. Amen. Biblia inataka tuwe watu waliodumu, walioendelea katika matendo mazuri, katika matunda yaliyo mema, katika kutenda yaliyo mema. Tudumu, yani tusichoke wala tusitoke. Mahali pengine anasema msichoke kutenda mema, anasema mtavuna kwa wakati msipozimia roho. Mungu wetu atatujaza tu wakati wake, wakati wetu, saa yako inapofika. Basi endelea kutafuta kuyatenda yaliyo bora, yaliyo mema, ya kumpendeza Bwana, na amani na neema ya Bwana Yesu ndipo iendelee kukaa nasi. Yesu anasema katika Yohana 15:16, anasema mimi ndiye niliyewachagua nikawaweka, nimewaweka ili mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na matunda yenu yapate kukaa. Zaa matunda mema mpendwa, kila siku hakikisha unamzalia Bwana matunda. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati wote unapokutana na shida, unapokutana na dhoruba, wewe endelea kuzaa matunda. Usikubali kuingizwa ukazaa maneno machafu, maana ndio matunda, wala matendo maovu, maana yake hayo ndio matunda. Usikubali, usikubali, usikubali. Kataa, pinga, jiondoe. Wewe tumikie Bwana, mtendee mema. Bwana Yesu akutie nguvu. Pamoja na pengine kama ukutana na magumu na umetendewa ambayo yanakufurukuta huko ndani yanaumiza, tuliza moyo wako kwa Yesu. Bwana Yesu akutulize, akujaze, akusaidie, akutie nguvu sasa na neema, uendelee kustawi na kumtumikia kwa furaha. Amani ya Bwana Yesu ikae na wewe. Bwana Yesu, msaidie mtu huyu, mpe utulivu na amani, mpe kuendelea kuzaa matunda mazuri, mpe kuendelea kuona furaha. Baba, mpe kudumu katika kuzaa matunda mema, kutenda mema. Naomba nguvu zako na uweza wako uwe pamoja na yeye. Yesu anakupenda tu, mpende, mtumikie daima. Endelea kumtumikia kwa furaha, akutukuze na kukuinua kwa utukufu wa jina lake. Yeye ndiye wa kututukuza sisi, nasi tumtukuze yeye, tumrudishie sifa na utukufu milele. Haleluya.